Jina la hadithi: Usiku wa Machozi, hadithi ya Mariam, sehemu ya kwanza, penzi lililojengwa juu ya matumaini. Mariam alikuwa mwanamke mnyenyekevu mwenye ndoto za ndoa takatifu. Alimpenda Brian kwa dhati. Brian ndiye aliyemvusha kipindi kigumu cha maisha alipokuwa chuo, na walikubaliana kuwa wakimaliza watafunga ndoa. Wakati Mariam akifanya kazi kama meneja katika hoteli moja ya kifahari, Brian alianza biashara ya usafirishaji. Alionekana mtu wa harakati, mwenye malengo na aliyekuwa tayari kwa maisha ya familia. Kila siku Mariam aliomba Mungu amtunze Brian. Aliamini ndoto zao za kujenga familia ya kupendana zitakamilika. Sehemu ya pili. Lakini kadri siku zilivyopita, Brian alianza kubadilika. Simu zisizopokelewa, ujumbe usiojibiwa na safari zisizoeleweka ziliongezeka. Mariam akiwa mwerevu lakini mwenye huruma, alijidanganya kuwa ni kazi. Anahangaika kwa ajili yetu, alijiridhisha. Mpaka siku hiyo moja ya hatima. Sehemu ya tatu, usiku wa kweli. Brian ana mkutano usiku huo hotelini. Mariam kwa bahati mbaya alikuwa kazini hotelini humo, ila katika idara nyingine. Hakumjulisha Brian. Alipomaliza kazi, aliamua kumvizia Brian kwa mbali ili amshangaze. Saa zikapita. Ilipofika saa 5 usiku, Mariam alikuwa amekaa ndani ya gari lake karibu na lango la hoteli. Ghafla mlango wa hoteli ukafunguliwa. Brian akatoka, lakini hakutoka peke yake. Alikuwa amemshikilia kwa upole mwanamke mrembo mwenye gauni jeusi, mkononi wake mmoja ukiwa kwa upole mkononi mwa Brian. Mariam alishindwa kuamini macho yake. Moyo wake ulipasuka kimya kimya. Hakusema neno, hakupiga kelele, hakuteremka kuhoji. Alilia kimya, machozi yakitiririka, moyo ukimwanguka vipande vipande. Sehemu ya nne, kuvunjika kwa ndoto. Akiwa kwenye gari alijiona mjinga. Mwaka mzima wa kujitolea, kupika kila Jumapili, kupanga maisha ya baadaye, kuwa na ndoto ya gauni jeupe, vyote vilikuwa uongo. Mariam alirudi hotelini polepole. Dunia yake ilikuwa imesambaratika. Alijua hakuwa na la kufanya zaidi ya kuachilia. Sehemu ya tano. Siku zilizofuata, Mariam hakumtafuta Brian, hakuuliza chochote. Aliamua kujijenga upya, kujithamini na kuamini kwamba aliye tayari hatavunjika kwa uongo usiku mmoja. Brian aliendelea na maisha yake, lakini alikuja kugundua kuwa hakuna mwanamke aliyejenga naye msingi imara kama Mariam. Ila ilikuwa tayari imeshachelewa. Mapenzi ya kweli hayahitaji uongo kuficha udhaifu, na mwanamke mwenye thamani huchagua kujiponya badala ya kulazimisha kubaki kwenye uharibifu.